Ndugu Wanashinyanga, naomba tena niendelee kuishukuru sana Benki ya CRDB kuendelea kutoa huduma zinazokidhi mahitaji ya jamii, ambayo Benki ya CRDB kama walivyosema inatoa huduma ambazo zinakidhi mahitaji ya jamii ikiwemo huduma ya Al Barakah Banking ambayo ni mahususi sana kwa ajili ya waumini wa dini ya Kiislamu. Hivyo waumini wenzangu, na wasihi pale ambapo mnataka kuendelea kwenye huduma za kupata mikopo hasa kwenye eneo hili la imani, basi si vibaya mkaja mkapata maelezo kwenye upande wa CRDB kwa sababu itatusaidia sana sana. Lakini ndugu Wanashinyanga, nimeambiwa kuwa huduma ya Al Barakah Benki inafuata sheria za Kiislamu ikiwemo mikopo ya bila riba. Na ndugu zangu, kama nilivyosema, basi hebu tuchangamkie sasa kuja kupata mikopo hii, kwani kuna maendeleo ambayo tunahitaji na maendeleo mengi hayaji bila kukopa. Tusiogope kukopa, kwa sababu mnapokopa ndipo utakapoweza kujiendeleza katika maeneo yetu tofauti. Lakini pia katika mapinduzi ya viwanda, yani the fourth industrial revolution, huduma za kibenki ni muhimu sana, kwani awamu hii ya mapinduzi ya viwanda imejikita katika huduma ya kiganjani, maana kwamba unapata huduma pale pale ulipo. Kwa mfano, leo ukiwa na fedha zako, benki inaweza kulikupa huduma yoyote kwa kutumia simu yako. Tunajua maji, tunajua kwenye kununua luku, tunajua kwenye kulipa ada za watoto na huduma zingine mbalimbali ambazo tunatumia katika huduma za simu ya kiganjani. Lakini kwa wakati huu wa sasa, niwaombe wote tuweze kutumia huduma za kibenki ambazo zinarahisisha upatikanaji na utumiaji wa huduma mbalimbali kama nilivyoweza hapo juu. Na kutakuwa kuna huduma nyingi sana ambazo tunapita kwenye benki ambayo benki ndio itatueleza. Na mimi ndugu Wanashinyanga, naomba niwaambie, utajiri utakuja kwenye kutaka kukopa. Utajiri hautakuja kwa njia nyingine. Maana yake ukitaka utajiri usifikirie kwamba nikienda kuchukua kiganja cha mtoto, nikienda kwenda nikamuua mama mjamzito na mengine na mengine ndio nitapata utajiri. Twende kwenye huduma za benki tukope, na benki ziko tayari kutukopesha katika shughuli zetu zote, kuanzia kule kwa mama unayetengeneza vitumbua vyako mpaka kwenye huduma kubwa kabisa. Mimi kama kiongozi wa serikali katika mkoa wa Shinyanga, ningependa sana nione wananchi wangu wanaondokana na umaskini na kwenda kwenye uchumi wa kati. Na haya ndio Mheshimiwa Rais wetu wa awamu ya sita, mama yetu mpenzi Mama Samia Suluhu Hassan anataka ayaone, na ndio maana mnaona Tanzania imefunguka katika kila nyanja, na sisi hatuna budi kuunga mkono katika kufanya kazi kwa bidii, na mojawapo tukiwa tunaenda kukopa mikopo katika benki ambazo zinatambua na kuweza kuwaunganisha wananchi kwa urahisi.
Banking ni brand name ama nembo ya huduma ya biashara ya Islamic Banking ya CRDB ambayo rasmi tulizindua mwaka jana mwezi wa 11 kule Zanzibar, na kwa mara ya kwanza nchini Tanzania sasa hivi huduma ya Islamic Banking inaweza kupatikana nchi nzima kwa kupitia benki ya CRDB Bank. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba huduma za Baraka Banking zinaweza kupatikana kwenye matawi yote ya CRDB nchi nzima, lakini vile vile kupitia mawakala na sehemu yoyote ambayo unaweza kupata huduma za CRDB Bank, basi unaweza kuaccess au kupata huduma za Baraka Banking.
Kujumuika pamoja kwa ajili ya iftari. Kwetu Benki ya CRDB umekuwa ni utaratibu wetu kuandaa iftari maalum kwa ajili ya wateja, wadau pamoja na wenzetu wenye uhitaji ambao katika mfungo wanahitaji katika mfungo wa mwezi Ramadhani. Ndugu wageni waalikwa, iftari hii ya leo ni mwendelezo wa utamaduni wa benki yetu kuungana na ndugu zetu wanaoshiriki mfungo kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sambamba na kuandaa futari, benki yetu imekuwa ikishirikiana kwa karibu sana na Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA kuainisha vituo vya kulelea watoto wenye uhitaji mkubwa na kuvipatia msaada wa futari. Tunafanya hivi tukiamini msaada huu unawasaidia watoto pamoja na walezi wao kuitekeleza na kuikamilisha ibada ya saumu kikamilifu. Na leo hii katika futari yetu tumejumuika na watoto wetu wenye mahitaji maalum ambao pamoja na kushiriki nao futari, lakini pia tumewaandalia zawadi kidogo ambayo itawafaa katika kipindi hiki cha mfungo.
Mimi naitwa Luther Mnenei, meneja ya CRDB tawi la Shinyanga. Tunawakaribisha wateja wetu wote kwa ajili ya kufungua akaunti hizi ambazo tumesema tumeingia sasa kwenye akaunti ambazo zinafuata sheria za Kiislamu, Islamic Banking. Ufunguaji wetu wa akaunti ni mwepesi kabisa. Mteja anapaswa kuwa tu akiwa na kitambulisho cha taifa, tunamfungulia akaunti hapo hapo, na akiwa na kitambulisho kingine cha kupiga kura kinakubalika, akiwa na driving license inakubalika, na hata akiwa na hati ya kusafiria. Kwa sababu kama nilivyokuwa tumesha kusema kwamba kuna wateja wetu ambao walikuwa wanakwazika kwa sababu kwamba walikuwa wanashindwa kupata huduma za kibenki, kwa sababu kwamba wao wanataka huduma ambazo zile hawafungamani nazo na hazikinzani pia na imani yao.
Alhamdulillah, jina langu naitwa Majaliwa Masudi, mjumbe baraza la mashehe mkoa wa Shinyanga, shekhe wa kata Shinyanga mjini. Awali ya yote tunashukuru benki ya CRDB kwa kutuletea kitengo hiki cha Albaraka, kwa sababu ni miaka mingi tunalia Waislamu, tunalia, tunahitaji benki ambayo tutakawekeza fedha zetu, lakini isipatikane ndani yake riba, kwa sababu riba ni haramu na ndugu zetu wameliona. Tunawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, benki hii iendelee kufanya vizuri, iendelee kutukamata sisi wanadini, na tunaahidi tutawapa ushirikiano, tutawahamasisha Waislamu ili waje kufungua akaunti katika benki hii.
Kwanza alhamdulillah, hili jambo tumelipokea kama viongozi wa dini ya Kiislamu hapa mkoani Shinyanga, kwa sababu asilimia kubwa sisi kwanza riba ni haramu moja kwa moja kwetu. Kwa hivyo tumelipokea hili swala kwa mikono miwili, kwa sababu ni msaada kwa waumini wetu wanapoelekea katika hatua za kukopa mikopo, basi wakope mikopo ambayo Mwenyezi Mungu amewaridhia. Kwa hiyo hii akaunti ya Albaraka kutoka benki ya CRDB sisi tunaiunga mkono kwa asilimia zote, na waumini wetu tunawataka kwa pamoja ili kusudi waweze kujiunga katika hii akaunti na waweze kupata mikopo na maendeleo yao yawe katika utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupanga.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uwezo wa kutukutanisha tukiwa hai na siku ya Ramadhani na tumefutari. CRDB Benki tunawaombea Mwenyezi Mungu awadumishe, na viongozi wa dini Mwenyezi Mungu awajalie heri, wafanye yaliyo mazuri zaidi na ziada.
Amin ya Rabbi.
Mama mkuu wetu wa mkoa, mimi sisemi, ila watoto watakapofika nyumbani inshallah watakuombea dua, ila tunaomba mama mkuu wa mkoa na mwenzi wake waje kituoni.
Amin.
اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام.
Amin. Amin. Amin.
تبارك يا ذا الجلال والإكرام.
Amin.
O Allah, you set help and guide us and seek our protection in grief and you.
Amin.
O Allah, grant forgiveness to our living and to those who are present and to those who are absent, both male and female. Grant us to be mode of fighting uselessness and help us to die in faith.